Tajiri hapa leo nimetembelea Kigamboni Mbutu Kichangani, jirani kabisa na bahari. Umeona? Leo nimekuja kutangazia kiwanja hichi hapa. Umeona? Kiwanja hichi hapa. Hichi kiwanja kina ukubwa wa square mita 2400 na bei yake ni milioni 65 za Kitanzania, lakini pia ndani ya eneo kuna maboma mawili. Boma la kwanza hili hapa. Ile boma lina vyumba viwili, sebule, choo na jiko. Boma la pili hili hapa. Kuna vyumba vitatu, sebule, choo pamoja na jiko na dining. Umeona kiwanja chote hichi kama unavyokiona kinatizama hii barabara. Hii ni barabara ya mtaa. Umeona? Hati kamili ya wizara siku ya mita 2400. Hii ni Kigamboni Mbutu Kichangani. Umeona eneo lipo tambarare, umeme uko site, neighborhood ni ya ukweli kama unavyoona. Hii ni nyumba ya chini nzuri sana, magorofa. Mtaa mmoja mzuri sana tajiri, mtaa unaeleweka. Umeona? Eneo ni hili. Mwisho ni ile fence unaiona kule. Boma lipo ndani, boma lipo ndani. Eneo lote hili square mita 2400, hati ya wizara. Hii ni Kigamboni Mbutu. Kutoka hapa kuelekea lami ni mwendo wa kilomita 3.5. Kutoka hapa kuelekea feri ni mwendo wa kilomita 22. Bei ni milioni 65 za Kitanzania. Umeona? Na hapa nasogea ili nikuonyeshe bahari ili uweze kujionea vizuri zaidi. Tuseme dalali anaongea sana, bahari haonyeshi. Lakini pia tunafanya kazi kwa uaminifu. Kama unauza nyumba, unauza beach plot, unauza yard, godown, nipigie kupitia namba zangu nitaziweka hapo. Bahari ile pale. Hii hapa ndio bahari, umeona? Umeona tajiri eh? Hii ndio bahari hapa hii. Kama unavyoona kiwanja ni hichi hapa. Kiwanja ni hichi. Umeona? Boma hili hapa hili. Eneo letu ni hilo hapo. Ukijenga gorofa hapa unaona bahari. Lakini pia eneo linatizama, hii ni barabara tulivu kabisa ya mtaa kama unavyoona. Mtaa mmoja mzuri sana, mtaa umenyooka tajiri. Hapa sio Uswahilini. Karibu sana Kigamboni Mbutu Kichangani. Uje ujipatie kiwanja hichi chenye ukubwa wa square mita 2400 kwa bei ya milioni 65 ambacho kimepimwa, kina hati kamili ya wizara. Karibuni na asanteni sana kwa kunisikiliza.